Kujinenea mabaya, roho ya kujitabiria mabaya, roho ya kufikiri wewe ufai. Nataka leo, yani asubuhi ya leo, tupate mtu ambaye atajitambua ya kwamba wewe ni mtu wa thamani sana. Siku moja, kwa sababu kila mara huwa nahudhuria ibada za hapa kupitia online. Yaani ibada mnazoendelea hapa na mimi naendelea nazo nikiwa Tanzania. Ndio maana wakati mwingine na comment tu kidogo, amen. Yaani kuwaonyesha nipo nahudhuria ibada. Kuna ibada moja kalihubiri katoto. Mnakumbuka? Kalihubiri vizuri sana. Paka nikasema haka kadogo mbona kanataka kunyang'anya maiki za watu sasa. Haini, yani kalisimama kwa ujasiri paka unamwangalia yeye na maneno yanayotoka kinywani mwake ni vitu viwili tofauti kabisa. Amen. Yaani ile ndio inayoonyesha acha Mungu aitwe Mungu. Unajua kwa nini kalisimama kwa confidence mahali hapa? Ni kwa sababu kalifika mahali kalijiona kama Mungu anavyokaona. Na huo ndio mtihani mkubwa ambayo waumini wengi tuko nao. Bado hatujafikia level ya kujiona vile Mungu anavyotuona. Yaani tungejiona Mungu anavyotuona, hizi wasiwasi, uoga, maneno ya kujitamkia mabaya yasingetoka kwenye vinywa vyetu, kwa sababu kama tungejiona Mungu anavyotuona, kuna kaujasiri kangeongezeka kwenye maisha yako. Kuna vimaneno usingetamka, wala usingejidharau kiasi hicho, usingejikataa kiasi hicho. Angalia Musa. Musa, wale mliosoma history, amezaliwa mazingira magumu sana, na mengine nafikiri ameandika kwa sababu mama yake alimsimulia. Jana tulikuwa na semina ya ndoa hapa, tukawa tunaeleza tofauti ya mwanaume na mwanamke. Tukasema mwanamke hawezi kutunza mambo yake yakawa ya kwake peke yake. Mwanamke akikutana na jambo lolote lazima atashare liwe la dunia nzima, washiriki pamoja naye. Yaani kama mume amemtukana, kijiji kizima kitajua ametukanwa, ili wasikitike pamoja naye. Mume amemnyima hela, ukoo wote watajua kanyimwa hela, ili ukoo wote wasikitike pamoja naye. Yaani hawezi kutunza vitu. Lakini tulisema hao wanawake tunaowasema sio hao walioko humu, ni wale walio nje ya. Kwa mwangalie mama aliyeko hapa, mwambie haya hayakuhusu wewe. Yaani katika wanawake ambao wanashirikisha matatizo yao, wewe haumo. Wewe una kifua, unatunza, huyatoi. Kwa hiyo wanawake tukasema hawezi kukaa na jambo moyoni peke yake liwe linamsumbua. Anatoa invitation ya watu wasaidiane naye kusikitika. Kama ni jambo jema pia atasaidia, atawaalika watu wasaidiane kufurahi. Ndio maana anaweza kapata mchumba leo, watu 2000 watasikia leo leo kwamba Bwana ni mwema, tayari amenisemesha, anaonekana ananioa, na nimemwangalia ni kama yuko serious. Yaani mambo hayajakamilika, lakini anashare na watu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mama wa Musa alishare na mtoto wake situation alizopitia mpaka Musa kuzaliwa. Alimsimulia, alimwambia jinsi ambavyo kwamba wewe mwanangu ulizaliwa kwenye mazingira magumu, ulikuwa unanuka kifo kifo. Maana watu wanatamani wakumalize, watu wanatamani wakuue, lakini kwa muujiza tulikutengenezea kasafina. Mnafahamu safina? Na kale akakuwa kama kasafina ka Nuhu, aka kalikuwa kadogo, ni kama kakikapu fulani hivi, lakini kametengenezwa vizuri, kamesilibwa mle ndani ili maji yasiingie. Amewekwa pale, anaenda kufichwa kwenye river, mtoni. Na mnajua mtoni kuna kitu gani? Mosquito ziko kule, crocodile ziko huko, manyoka makubwa makubwa yako hapo. Yaani kila hatari na danger ziko hapo.
Lakini Mungu kwa kuwa alikuwa anamwangalia Musa kwa jicho la tofauti, Mungu hakumuona Musa kama Musa, alimuona Musa kama mkombozi, alimuona Musa kama kiongozi, alimuona Musa kama mtumishi wake. Kakiwa ndani ya safina, Mungu hakusema katoto ka kwenye safina. Mungu alisema kiongozi amelala kwenye safina. Angalia Mungu alivyo ajabu, akainua watu wamulinde. Na sidhani kama wale watu waliomlinda yule Musa walilipwa. Wamulinde Musa hapo, na kipindi hicho hakukuwa na neti. Kwa hiyo mosquito zote, yani Mungu mwenyewe alikuwa anazuia. Manyoka Mungu anazuia. Makrokodai Mungu anazuia. Yani hatari nyingi alimulinda Musa kwa sababu alijua atakuwa mtu wa ajabu na kiongozi mkubwa. Unaona hiyo? Hebu mwangalie jirani yako, hata sura yake inaonyesha alizaliwa, alikulia kwenye kisafina huyo. Yaani kuna familia tulikuwa kwenye kisafina. Maisha yetu yalikuwa magumu, tuko kwenye kisafina, mosquito za kwetu, magonjwa ya kwetu, na wengine muko hapa, hata wakati mama yako amepewa mimba, baba yako aliikataa. Wengine mko hapa, wengine mko hapa, hata wakati mama yako amepewa mimba hakutaka uzaliwe, akameza na dawa mimba itoke. Lakini Mungu alivyo ajabu, kwa sababu Mungu alikuona kiongozi, Mungu alikuona mwimbaji, Mungu alikuona mtumishi wake, Mungu alikuona wa maana. Zile dawa zilipofika mdomoni zika expire. Akawa nasubiria itatoka saa ngapi? Wewe ndio kwanza unatabasamu kwenye tumbo. Yaani anategemea kwamba utatoka, hukutoka, uligoma. Na kwa nini uligoma? Mungu alikuwa anakuona kiongozi. Yaani Mungu akawa naona huyu mama anataka kumtoa mchungaji huyu, huyu mama anataka kumtoa mwimbaji, huyu mama anataka kumtoa afisa fulani, huyu mama anataka kumtoa mtu mkubwa atakayesaidia nchi ya Kenya, atakayekuwa kiongozi fulani, title fulani kwenye nchi ya Kenya. Ndio maana mimba yako haikutoka. Wakati mwingine mama yako hakuambii, ila wakati mwingine soma body language ya mama yako. Kila kikuangalia machozi yanamlenga. Unasema mama, mbona kama unataka kulia? Anasema amna. Amna mwanangu, Mungu mkubwa. Unajiuliza, kwa nini anasema Mungu mkubwa? Anaogopa kukuambia alitaka kukutoa. Anaogopa kukuambia uliponea chupu chupu. Anaogopa kukuambia sikujua huyu niliyemtoa, niliyetaka kumtoa ndiye kanijengea nyumba. Huyu niliyetaka kumtoa ndiye anayenitunza. Huyu niliyetaka kumtoa, maisha yangu yako mikononi mwake. Na ninaposema hivi, sisemi sasa uende umtembelee mama yako kaangalie body language. Mshukuru Mungu aliyekulinda. Mshukuru Mungu kwa sababu alikutunza mno. Musa amekaa kwenye mazingira ambayo ni ya kifo kifo. Lakini Mungu alimulinda. Yaani alizaliwa mazingira ya ajabu kama wengine wetu tulivyozaliwa hapa. Wengine ulizaliwa mama yako alikuwa hatoi maziwa. Anajaribu kukunyonyesha, tunatoka kidogo, halafu tule kidogo. Mungu anaweka vitamini kwenye tule tudogo, ukaona umenenepa na vishavu. Mama yako hana maziwa. Wengine mlikulia mpaka maziwa ya ng'ombe. Nashangaa leo unawachapa ng'ombe. Yaani kuna watu ambao ulilelewa na maziwa ya ng'ombe, ulipasa kurespect ng'ombe kwa sababu umekunywa maziwa yake. Mama yako alikuwa hana maziwa. Yaani ulilelewa na maziwa ya ng'ombe. Muulize jirani yako, ulilelewa na maziwa ya nani? Wengine mlilelewa maziwa ya ng'ombe, lakini Mungu aliyabariki yale maziwa yakakufanya leo tuko na wewe hapa kanisani. Yaani ulikulia mazingira magumu. Mazingira uliyokulia yalikuwa kifo kifo tu. Wakati mwingine ulikuwa huli chakula mpaka usiku. Yaani kutoka asubuhi hujanywa chai, mchana hakuna chakula. Yaani unaenda, Mungu anakuokoa kupitia familia za watu. Na Mungu alikuwa anakupa target. Kila familia unayoingia wanapakua chakula. Sasa karibu Ndio tunataka kula. Hey, karibu chakula. Unavunga vunga, unazugazuga kama vile yani hauna njaa. Unasema anyway, basi ngoja niwasindikize. Halafu unapoanza kula msindikizaji ndio unakuwa wanakuacha kwenye safari. Yaani ulikuwa na maisha magumu, umelelewa kwenye nyumba za watu. Kuna watu hata mazingira mliokulia. Yaani umeishi karibu kwa kila ndugu. Umekaa kwa shangazi yakakushinda, ukaenda kwa mjomba, ukaenda nani. Yaani umekulia kisafina kilikuwa kinaelea, mara kimetua kwa shangazi, unakaa kaa kidogo kwa auntie, mara umetua mother nani, mara umetua kwa uncle, mara umekulia kwa mazingira mbalimbali, kisafina kilikuwa kinaelea. Lakini Mungu alikutunza kwa sababu alijua wewe utakuwa nani. Alikulea kwa mazingira ya ajabu. Unajua kuna watu wengine ni wahi kusema siku moja, kama tungesema tutafute kitu fulani cha teknolojia, tukibandike kwenye moyo wako, tuunganishe kwenye skrini pale, halafu tuwaambie watu wa IT waliwind maisha yako ya utoto. Kuna watu mungeenda kuzima stima, mungeenda kuzima stima kabisa, kwamba no pastor, huku sasa ni kuzalishana. Maana kuna watu hata tungua ulikuwa una makalio yako nje unaenda tu. Yaani ulikuwa wengine mna maisha magumu, wengine mpaka vidole vilikuwa havina ushirikiano, vimeliwa na wadudu. Hivi unakumbuka maisha yako kweli? Unakumbuka nilisema siku moja hata mahali mlipokuwa mnalala, mnalala watoto 6, one blanket. Usiku mama ndo anakuwa referee kuamua ugomvi wa blanketi. Wakati huyo vijana wako wale wengine kaka zako wakubwa, sijui nini wakubwa, dada zako wakubwa, wakivuta blanketi, alafu we mama ndo anakuja kuamua kesi. Mama nini? Amevuta. Anakuja, we usivute. Hey, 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 hey. Hii ndio maisha mlioishi. Wakati mwingine unaamka asubuhi blanketi walishachukua zamani. Umelala mpaka mwili ngozi inageuka kama mamba. Ugali wa kugombania. Yaani mboga unapigwa na kaka zako wakubwa na dada, wewe unachukua nyama kubwa, wewe mboga sijui nini. Yaani mmekulia mazingira magumu. Sijui kama akili yako ina rewind. Akili yako hivi ninavyohubiri ina rewind ulikotokea. Akili yako ina rewind mahali ulipolelewa. Hivi leo watu wakisema huyu tunayemuona leo ndio yule, hivi utakubali kweli? Ndio maana niliwaambia kipindi fulani, msitupe picha zenu za zamani, zinaonyesha testimony. Ndio maana nishangaa praise wanaimba ujumbe niliouandaa, nikasema huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Nyimbo zote za leo tumeziimba ambazo zinaonyesha namna Mungu alivyotenda mambo makubwa kwenye maisha yetu. Yaani nasema haya ili uone namna gani Mungu alikuandaa toka zamani. Namna gani Mungu amekupigania. Wengine ulipokuwa katoto, mama yako hajakusimulia, ulikuwa unashinda hospital mpaka madaktari wanajiuliza tuchome wapi sasa? Maana tulichoma hapa, tulichoma hapa, tulichoma hapa. Hata tule tunani twake tunaogopa hata tuchomee wapi. Kuna wengine mpaka madaktari walitafuta, wanatafuta mshipa hawauoni. Wanakwangua kichwani, hawaoni mshipa ulio hai. Wanatafuta tafuta kanyama fulani wachome mifupa mitupu. Mpaka dokta anasema sijui tumpe sindano ya maji, maana katakufa kwa sindano haka. Tunakachoma injection kila wakati. Ndio maana wakati mwingine mama yako akikuangalia anamuona Mungu alivyohangaika na wewe, wazazi wako walivyouza mifugo kuokoa maisha yako. Maana ulikuwa kwenye kasafina, mosquito wako hapo. Yaani umekulia kwenye kijiji ambacho kilikuwa na wachawi, wameua watu wengi, wewe ulikoswa koswa.
Ulikoswa koswa. Kwa nini ulikoswa koswa? Kwa sababu Mungu aliiona future yako. Mungu alikuona utakuwa mtu wa aina gani. Mungu alijua atakutumia kwa viwango gani, kwenye level gani. Mungu alijua, ndio maana alipambana kwa ajili yako. Ndio maana hata kipindi kulikuwa mjui Mungu wa kweli, ulikuwa huna maombi, ulikuwa huna chochote, lakini neema ya Mungu ilikuwa juu yako. Wengine mlikuwa mmepita maisha magumu ya dhambi za kutisha, lakini pamoja na dhambi hiyo, mkono wa Mungu ulikuwa juu yako. Si unakumbuka ulivyofanya umalaya? Ulitembea na wanawake mpaka ukakusanya wanaume mpaka. Hata leo hii tukisema kaa chini orodhesha wanaume uliotembea nao, unajaza basi moja kubwa la kwenda Mombasa. Yaani wale uliotembea nao. Kwani uongo? Amen. Yaani tungesema kila mtu wale wote aliowahi kutembea nao wageuke hela, wageuke fedha. Muulize jirani yako, singekuwa bilionea wewe? Ni wengi. Lakini pamoja na mauchafu uliyoyafanya, mkono wa Mungu ulikuwa juu yako. Unajua kinachotuokoa, Mungu anadili na future. Mungu hadili na present ya sasa. Anakuangalia mbele. Ndio maana angalia kina Paulo wanakamata watu, wanaua, wanapeleka gerezani. Mungu hawaangalii hapo. Mungu anamwangalia mhubiri ajaye. Unaona mambo ya Mungu ya ajabu sana. Ndio maana wakati mwingine wewe unateseka, unamuona huyo mume wako wa sasa. Wakati Mungu anamuona ni church elder. Mungu anamuona ni praise ajaye. Mungu anamuona ni mchungaji ajaye. Mungu anamuona ni mtu wa ajabu sana. Kuna wengine umewakatia tamaa kabisa. Una watoto uliowakatia tamaa, una watu uliowakatia tamaa, lakini mbingu zinasema no. Wapo kwa muda kwenye kisafina, wapo kwa muda kwenye mazingira magumu, wapo kwa muda, lakini ipo siku lengo la Bwana litafika. Musa hakujiona kama Mungu anavyomuona. Mungu alimuona kiongozi, yeye alijiona bubu. Mnafahamu bubu? Yaani Mungu anamuona kiongozi. Musa anasema no, mimi ni bubu. Mungu anasema ni kiongozi. Wewe ni redeemer, unaenda kuwaokoa watu. Sasa wapi? Mimi hata kuongea sijui. Anasema kwanza ngoja nikwambie Mungu. Yaani Musa anamhubiria Mungu. Musa anampa Mungu eti vitu asivyovijua. Anasema wewe kwanza hujajua. Hawa watu hawawezi kuniamini. Hiyo moja. Pili, hawatakubali kwamba nimekutana na wewe. Tatu, yani mimi kwanza hata kuongea sijui. Kwa hiyo haya mambo ya kuzalishana tu. Mungu anasema no, kwani aliyewaumba mabubu ni nani? Mimi ndiye niliyepambana na wewe. Mimi ndiye niliyepigana. Mimi ndio niliyekuandaa mpaka leo umefikia level hiyo. Mimi nimekufikisha hapo. Usiseme hivyo. Na uwezo wa kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Yeye hakuamini. Akamwambia umeshika nini? Fimbo. Sasa ngoja nianze kukuonyesha kwamba mimi ni Mungu wa tofauti. Itupe chini, akatupa. Ikageuka nini? Nyoka. Akamwambia, alafu ilipogeuka nyoka, Musa akatimua mbio. Hataki kuona muujiza. Alivyorudi tena, Mungu akamwambia hebu gusa mkia. Kagusa kwa uoga uoga pa, akakuta imekuwa fimbo. Hasa hebu muulize jirani yako, ungekuwa wewe ungeiokota hiyo fimbo? Hiyo fimbo ungeichukua? Vitu vingine wacha tuwe tunasoma kwenye Biblia. Vikikutokea. So umeona hata tunaposoma habari za Ayubu ni tamu. Ayubu akachukuliwa kila kitu, vyote vikafa na watoto, lakini alisimama imara, alisimama imara. Wacha wewe sasa ndio uwe Ayubu wa leo, vichukuliwe vyote, vile kila kitu, alafu tuone umesimama imara, umesimama imara. Wakati wewe unataka kukimbia kanisa kwa sababu tu aliahidi kukuoa amekuacha. Unasema hata ile kanisa nimelichukia kabisa, mimi siwezi kula. Mchumba.
ambaye hata hakuwa mume, ambaye wakati mwingine Mungu aliona unataka kujipeleka kwenye kisafina, akaamua kukuokoa na kisafina chenye mbu. Waulize wamama waliong'ang'ania wanaume waliowakataa alafu wakawaoa, leo wanavyong'atwa na mbu kwenye kisafina, leo wanavyokoswa koswa na krokodai. Nawaambiaga binti zangu, wakati mwingine ukiachwa na mtu aliyekupromise kukuoa, leta na sadaka kanisani. Kuna kitu Mungu amekuokoa, kuna kitu Mungu amekunusuru nacho. Bora uchelewe kuolewa uje upate mtu sahihi kuliko ukawahi kuolewa na Boko Haram, ukawahi kuolewa na Al-Shabaab, ukawahi kuolewa na kisafina kilicho katikati ya crocodile. Amen. Wewe unaona wenzako wengine wana give up, yanawashinda, wanatoroka. Lakini sio hawa walikuwa wanakulingia kwamba tunaolewa wazuri, leo mikono iko juu. Hawakujua. Kwa hiyo Mungu alimuokoa Musa, lakini yeye hakuona yote hayo, mpaka anajidharau. Sasa mimi sifai, mimi si hivi. Angejijua kabisa Mungu kupambana kote kule kuokoa maisha yake ni kwa ajili ya tukio hilo la kuona. Hivi angekuwa proud, angesema ya baba, nafikiri ulinitendea mambo makubwa ili nije kufanya haya. Uliniweka kwa ajili ya muda huu. Uliniweka kwa ajili ya kazi hii. Wako watu wengine ambao Mungu amefanya mambo makubwa, wakati wa yale mambo makubwa ni sasa. Yaani yale Mungu aliyoyafanya kwako kutoka kwenye utoto mpaka leo ni wakati huu. Ni wakati huu wa kumtumikia Mungu. Ni wakati huu wa kuwa mwaminifu. Ni wakati huu wa kulitumikia kanisa kwa nguvu. Ni wakati huu wa kuwatumikia Wakenya kwa uaminifu. Ni wakati huu. Inawezekana nimekuja kusema na mtu hapa aliyekataa kumtumikia Mungu kwa uaminifu, aliyejidharau, aliyefikiri yeye hawezi. Lakini usijitamkie mabaya. Mungu wako anakuwazia mema. Mungu wako ametenda mambo makubwa. Wewe wakati mwingine rudisha mkanda nyuma, alafu uone Mungu alivyokupigania. Wewe kwa taarifa, wewe huna habari, umewahi kunywa sumu wewe ukaishia hiyo nimesahau muulize jirani yako akusaidie. Ulipokula sumu ukaishia kufanyaje? Nafuu hiyo ya pasta nzuri ukaendesha kuendesha. Sasa kama ni gari kama ni nini, lakini uliendesha mpaka ukawa unajiuliza hivi kitu gani kimetokea? Mbona naendesha? Mbona situlii? Ulishanyweshwa sumu. Alafu Mungu akaifanya i-expire. Badala ya sumu kukuzuru ikasafisha tumbo. Ikasafisha tumbo. Tangu siku ile wadudu wote walikufa tumboni. Hakuna cha typhoid, hakuna sijui cha nini, hakuna cha amiba. Ile sumu ikageuka dawa ya kusafisha wadudu wa amiba, wa kusafisha wadudu wa nini. Mpaka leo uko na afya. Waliokupa sumu wanajiuliza, huyu hey, hatakuwa mchawi. Lakini hawajui Mungu mkono wake uko juu yako. Yaani kuna watu walitamani ufe, alafu bahati nzuri wewe ndio umewazika wale waliotamani ufe. Nilisema siku moja pale kwenye mkutano, nikasema kuna misiba mingine unaenda kuhudhuria ni vile hujui imetokana na nini. Ungejua kuna misiba hata usingetoa hata ndururu, hata nini mnaita nini wewe, koni zile, hata shilingi usingetoa. Na kwa hivyo na ninavyokufahamu wewe, angalia hiyo sura ya huyo mtu kama sio Yesu kumuokoa. Halafu ajue kwamba yule aliyekufa alikufa kwa sababu alitaka kumuua yeye. Halafu malaika wakaingilia kati. Badala ya kufa yeye, malaika wakamfyeka huyo ndo akafa.
Halafu unaenda kwenye huo msiba umebeba sukari, mafuta, sijui ni vitu gani. Kwa mtu aliyetaka kukuua, malaika wakaingilia kati, wakamuua yeye. Hivi ukiambiwa kwenye distance kabla hujaufikia msiba, umebeba sukari, mafuta, kila kitu, halafu usikie mtu anasema jamani, umeua mtu. Mimi namna gani? Yaani huyo walikuwa kwenye kikao cha wachawi, walikuwa wanapanga wakuondoe, halafu ndio malaika akashuka akawakata kata, ndio huyu kifo chake cha faster. Muulize jirani yako, ungeendelea na hiyo mifupa unavyoiona sura yake, angeendelea kwenda msibani kweli? Unajua kuna sura zinaonyesha ukikosea kukusamehe uipe muda. Kama hiyo sura ya jirani yako, wewe kalili tu, iangalie vizuri sura ya jirani yako hiyo. Yaani ajue alitaka kuuawa. Halafu malaika wameingilia kati, wamemuua muuaji. Halafu aliye kuwa target ulikuwa wewe. Hujamkosea chochote. Unakula kwako, unafanya kazi zako, kila kitu ni cha kwako, lakini bado anawaza kukuondoa. Na Mungu kwa sababu ana mpango na wewe, Mungu kwa sababu ana mawazo mema juu yako, Mungu kwa sababu anakuwazia makubwa, akatuma malaika wakamuondoa. Hivi unajua katika ulimwengu wa roho umeua watu wengi. Kule kijijini kuna watu wengi walikufa kwa sababu yako. Kuna tuzee tuliondoka wakati tunataka kukumaliza. Mungu aliingilia kati akakuprotect wewe, wao wakaenda. Ndio unasema mchungaji, kwani inakuwaje mtu anakufa badala ya? Kwani hamsomi Biblia? Mmewahi kusoma habari za kina Mordekai? Nani aliyekufa? Aliyetaka kufanyaje? Sasa usiniulize kama Mordekai alihudhuria msiba. Amen. Mungu anajua maisha yako from, yani kutoka mwanzo mpaka utakapomaliza. Nataka nikwambie, nimalize kwa kusema maneno haya ambayo ndio pointi yangu. Pointi yangu ni kwamba kuanzia leo usijidharau. Kuanzia leo acha kujitamkia mabaya. Musa alianza kutamka roho ya kukataliwa, roho ya kutokuaminiwa, roho ya kwamba hafai, roho ya kwamba hataweza. Hebu kuanzia leo futa hayo maneno kwenye kichwa chako, futa hayo maneno kwenye kinywa chako, futa hayo maneno ya kujikataa. Vitu vingine vimechelewa tu, lakini viko njiani vinakuja. Baraka zingine zimechelewa tu, lakini ziko njiani zinakuja. Maana wewe ndio ridima wa familia, wewe ndio mkombozi wa familia. Unasema mchungaji, mimi nakuwaje mkombozi, sina kitu? Vinakuja. Ndio maana Mungu ametutuma ili tuseme maneno haya kwamba usijikatae. Yaani kuna watu watakutegemea, kuna watu utabeba maisha yao, kuna watu utawasomesha, kuna watu wataoa kwa ajili yako, kuna watu watawajengea majengo. Vinakuja. Usijikatie tamaa, usijitamkie laana, maana Bwana ana mpango juu ya maisha yako. Amekupambania toka mbali, amekuponya na magonjwa, amekuokoa na korona, amekulinda na wachawi. Upo wakati utakapotimia utayakumbuka maneno haya. Yatunze haya maneno, utayakumbuka. Nilikwambia siku moja nilienda kuhubiri kwenye kanisa moja, nikawaambia Mungu anaenda kuwabariki nyie watu, halafu mpaka mtapata kesi za kitajiri. Kesi za kitajiri. Kuna kesi za kimaskini ambazo zinaenda kwenye ofisi ya mchungaji za kimaskini. Yaani hata mchungaji akikuangalia anajua tu huyu ni umaskini ndio unaomsumbua. Anajiuliza akusaidieje? Aweke kapu la sadaka watoe umaskini kwako, au kwa sababu kesi uliyoileta haina kichwa wala miguu.
Kesi za kimaskini. Yaani mtu anakuja anasema mchungaji nini? Yaani mimi nani alikuwa ananisema, wanakusema. Kwa hiyo nimekuazika sana. Yaani moyo wangu hauna amani. Yaani kwa nini? Unajua tu huyu kesi za kimaskini. Kwa sababu mtu mwenye uwezo huwezi kupaniki na vitu vidogo vidogo. Eti walikuwa wananisema. Sasa unataka wamseme nani? Yaani watu wanamsema mpaka marehemu. Sasa sembuse wewe unatembea. Sasa kwa nini waniseme pembeni? Wanakuogopa. Wewe ni mbabe. Wewe ni bouncer. Wewe umewazidi katika vitu vingi. Uko level ya juu. Watakufikiaje kule juu kama hawezi kukaa vikao sirini? Niliwaambia siku moja hapa, ukiona watu mama sister in law, si mother in law, si neno wanakaa vikao kusema, waambie msifanye vikao na njaa. Mkitaka kufanya vikao nipeni budget. Unawaambia hamwezi kunijadili mtu mkubwa kama mimi, alafu mnanijadili mnapiga miayo. Hebu niambie rafiki yangu, unamjadili mtu kama huyo, alafu huna soda, huna juisi, huna mtu kama huyo. Hisi ni kumdhalilisha. Mtu kama huyo natakiwa unamsema unakula kuku. Ndio level yake. Jamani, msituleti down. Sisi wengine ni wa level za juu. Msitujadili mkiwa na njaa. Msitujadili mkiwa mko hoi. Sisi wengine tuko juu. Mkitaka kutujadili mwende Triple O, mwende Christina B. Muambie tuleteni msosi hapa. Leteni kale kasupu kale kakuku anakopenda mama nani hapo. Leteni kale kasupu. Alafu ndo mnanijadili. Mimi sijadiliwi na njaa. Eti rafiki yangu, yani watu wa kujadili wana njaa kweli? Na unaishi na malikia namna hii. Alafu watu wanakujadili hata soda hawana. Si waambie mkitaka kuisema familia yangu, njooni mlete budget kwanza. Mwende Triple O, mwende Christina B. Mimi siadiliwi uchochoroni. Mimi ni wa level za juu. Wangapi ni wa level za juu? Rafiki yangu ni wa level za juu. Ndio maana ulinipa na kasimu ka level ya juu. Na kanani kasaka mane. Natamba nako Tanzania. Ho ho. Na watafuta watu tu kwangu, najifanya kama nafanya hivi. Anajinyosha wala nataka tumuone. Kama mimi sio wa level hii. Siwezi kutumia tule tu saa kanazima kanawaka, kanazima kanawaka. Mara nakatikisa ndo kaanze kutembea. Aka kwanza kananikumbusha asubuhi, kumekucha, kumekucha, kumekucha. Kananyinyosha tu, oh, kumekucha. Mimi wa level za juu. Alafu ndo nianze kukushitaki eti ulikaa kunisema Mgogo. Yaani mimi naumia ukinisema ukiwa na njaa. Nataka uniseme ukiwa uko sawa. Sasa wewe unapeleka kesi kwa mchungaji, eti watu wananisema mchungaji, watu wanasema mchungaji. Ushakuwa mseme nani? Wewe ni somebody. Kama watu wanaacha kujadili Ruto na Raila, watu wanaacha kujadili kifo cha Mwai Kibaki, watu wanaacha kujadili mafuta yalivyo nani, wanaacha kujadili uchumi ambavyo unasumbua, wanakuweka wewe ndio unakuwa agenda. Umemovertake Ruto, umemovertake Raila, umemovertake mafuta, umeovertake petroli, umeovertake mafuta ya kula, umeovertake kila kitu. Yaani wamesahau kila kitu. Alafu wanakujadili. Alafu na wewe tena unaleta kesi kwa mchungaji. Leta kesi kwa mchungaji, mwambie mchungaji naomba uwaite. Kunisema ni ruksa, lakini kunisema na njaa. Naomba wawe wanaleta budget. Na wapa hela. Wakakae sehemu sahihi. Sasa kuna kesi za kitajiri ambazo unapaswa kuipeleka kwa mchungaji. Ndio. Unamwambia mchungaji tulipomaliza ibada nani Barasa, wakati ana kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Barasa.
Yuko huko Athi River. Unasema Barasa wakati anarudisha gari nyuma amegonga side mirror yangu. Yes. Hizo ndio kesi za kitajiri. Ndio mchungaji anasema andika cheki kanunue side mirror nyingine weka. Ndio tuna solve kesi za kitajiri. Ndio maana hata hapa matangazo tunayotaka kuyasikia sio kuna baisikeli iliegeshwa juu ya mtu sio hatuioni. Tunataka zile matangazo KCB 305 umeblock watu. Ndio matangazo tutangaze hapa ya kitajiri. Sio baisikeli imepata pancha jamani, aliyeweka kwenye hiyo, waambie walinzi washughulikie huko huko kimya kimya. Amen. Sasa nikawaambia lile kanisa mtapata kesi za kitajiri. Kipindi hicho hakuna hata mwenye gari pale kanisani. Alafu nikawaambia Mungu hamwezi, wakawa wametoka kujenga jengo zuri. Nikasema hamwezi kumjengea Mungu jengo zuri, alafu akawasahau. Natamka mununue magari mpaka kesi za kitajiri zitokee. Kwa sababu mtakuwa mmenunua kwa fujo, mtakuwa mnakwanguana, mnafanya, mchungaji anamaliza hizo kesi. Alafu kuna watu wakasema hii, kwa nini? Kuna watu walijidharau. Wakati nahubiri walicheka. Wakati nahubiri wakasema hii ndio ndivyo walivyo kututia moyo wakiwa madhabahuni. Sasa aseme kitu gani? Hasa katika ulimwengu wa roho nikawaambia naomba Mungu aanze na nyie mlio na mashaka. Yaani nyie ambao mna doubt, nataka nyie ndio Mungu aanze na nyie. Sasa unajua kilichotokea? Mwanadamu huwa anataka kufanikiwa. Kilichotokea tukabadilisha wale wanao doubt ndio wakawa naamini, kwa sababu wakasema, kila mmoja akasema mimi siamini, kwa hiyo naomba Mungu aanze na mimi. Hajui kumbe kwa kusema vile anaamini sasa kwamba Mungu atafanya. Kwa sababu kila mmoja akawa anasema mchungaji, nataka niwe miongoni mwa wasioamini ili niwe wa kwanza kupokea. Naweza tayari wewe umeshaamini, tayari utapokea. Unajua Mungu wa ajabu, waliniita sio kwenda kuhubiri. Wakasema uje ushuhudie unabii wa maneno yako. Nilipofika pale nje nikasema mna harambee ya. Wakasema hamna ibada ya kawaida. Kwa magari yote haya. Wakasema ya kwetu. Si ulishasema? Na Mungu ameanza amejibu. Tunanunua magari mpaka watu wanapita humo pembeni wanasema hilo kanisa Freemason. Wanasema hilo kanisa kama huna gari huwezi kwenda. Wanasema hilo kanisa la matajiri. Kama hii kanisa ya hapa. Hivi hapa umewahi kumuona memba wa hapa anayetia huruma? Geukia jirani yako kushoto na kulia. So unaweza ukafikiri senator anasubiri kwenda naniko. Unamwona jirani yako huyo alivyo? Kuna mtu anatia huruma hapa. Unajua, ngoja nikwambie. Maneno tunayasema hapa madhabahuni ni kitu kilicho hai na kinatenda na kinafanya. Ndio maana kuna watu wanasema akina mchungaji Kakonyo wanatamka tu, wanatamka tu. Angalia miaka ya nyuma na memba wa sasa walivyo, ni vitu viwili tofauti kabisa. Miaka ya nyuma watu wengi hapa mlikuwa hamna hata usafiri. Uongo. Lakini leo una drive. Kwa nini? Kuna vitu vinatamkwa hapa Mungu anavisimamia. Kwa sababu nikisimama hapa kuhubiri na kutamka maneno, ninaiwakilisha mbingu. Na Mungu lazima alifuatilie neno lake. Hawezi kuidhalilisha mbingu wala kudhalilisha uweza wake. Kwa sababu gani? Ndio maana tukitamka pokea, tukitamka kubali, tukitamka sema yes, tukitamka sema ndio, tukitamka uamini, maana Mungu aliye hai yuko hapa, yuko tayari kulisindikiza neno lake, kulisimamia neno lake, kusimamia. Unafikiri kwa nini Mungu amenipa ufunuo huu? Ni kwa ajili yako. Unajitabiria mabaya. Unajiambia mimi nitakufa bila kuendesha gari. Hiyo kauli naifuta. Nipo kwenye madhabahu hii na mbingu zinasikia. Hiyo kauli Naifuta. Utadrive magari, utamiliki nyumba yako. Ndio umechelewa tu kuolewa, lakini utaolewa wewe binti, utaolewa, utaolewa. Natamka kwenye madhabahu, Mungu atakuletea mtu wa kwako aliye sahihi. Kina Boko Haram tunawapiga upofu wasikuone. Mimi mwanaume inayopiga ngumi wake zao, minyimi mibairi ya kutoa hela, sijui yenye matusi, inayoinsult wake zao, iliyojaa madharau, hiyo tunaipiga upofu wasikuone, wakuone watu sahihi, wakuone watu walio sawa, ambao Bwana alipambana na maisha yao kwa ajili yako. Unapokea haya tunayoyasema au bado unajitamkia kwamba mimi siwezi kusikilizwa? Mimi nini nini? Musa anayekuita ni Mungu, anakufahamu sana, ni Mungu. Watu wakisema uwe governor, chukua fomu. Usiseme nitaweza kuwa governor, nitaweza. Chukua. Msifikiri vile ni vyeo vya kipagani. Hapana. Tunatamani kanisani tuwe na magavana. Tunatamani siku moja rais wa Kenya atoke Deliverance Utawala kabisa. Tunatamani kabisa siku moja gavana wa Nairobi awe anatoka hapa. Ndio. Tunatamani kuona siku moja yani maseneta wanajaa hapa ndani. Yaani watu ambao ni wabunge wanajaa hapa kanisani. Tunatamani, acha uoga, acha kusema ufai, chukuaga fomu. Unasema siasa ni uongo. Uongo ni kitu kingine, siasa ni kitu kingine. Mtu akisema uongo ni muongo tu, wala msiseme ni mwanasiasa, ni muongo. Kwani ukiwaambia nitapambana tupate hospitali, kuna uongo gani? Nitapambana hizi barabara humu tujenge, kuna uongo gani? Nitapambana nini? Kwa sababu kweli na sisi tunajua huna hela wewe, lakini ziko serikalini, wewe kazi yako ni kupiga kelele. Nitapambana tufanye hiki, nitapambana tufanye hiki. Sisi kama kanisa tutakusupport. Na siku ya kwenda kuchukua fomu kanisa zima tunakodisha magari mna nini yanapiga nini pe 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 pe. Alafu pasta amepanda gari lile la wazi juu, anapungia mkono, anapeleka senator kuchukua fomu. Senator wake nani? Nani na? Kwa nini mnaviogopa hivi vyeo? Mnataka vitawaliwa na wakora. Alafu mnaanza kulialia hapa. Hey, politician wanatuibia. Wawaibie mpaka muitika abe. Kwa sababu mmewachia majambazi. Ufike wakati Kenya itawaliwe na wacha Mungu. Itawaliwe na watu wanaosema Mungu ni nani. Itawaliwe na wale ambao wanajua Mungu anawajua ni akina nani. Ndio tunatamani. Hata tuvyeo twa huku mitaani, tuchangamkieni. Kuna siku tutataka tuhubiri kwenye yako kamtaa, halafu wewe ndio kiongozi. Kuna haja tena hapo? Hamna. Unafikiri kwa nini hapa tunafanyaga mikutano pale bila shida? Kuna majitu yako humu. Humu. Hebu liangalie ni moja wapo hilo unaloliona hapo. Kuna majitu yako humu. Amen. Hata kama mtu akitokea pale, hey, hatutaki kelele hapa. Halele. Unasema, what? Hamna, mnaweza kuendelea. Mnaweza kuendelea. Kwa sababu wako watu Mungu. Sasa fikiria, hao ni wachache tulionao. Sasa tukijaza kanisa watu ambao wako juu, hivi mnafikiri mambo yatakuwaje? Ndio maana nasema usijidharau. Nasema usijitamkie mabaya. Nasema usijinene maneno yasiyofaa. Nasema hizo connection za ukoo wako. Ukoo wetu hatujawahi kununua gari. Ukoo wetu hatuolewaki. Ukoo wetu tukiolewa hatukai. Ukoo wetu si vitu gani. Tunayafuta. Hebu simama tufute hayo maneno. Simama tufute hayo maneno.
Futa kabisa hayo maneno kwenye kinywa chako. Futa hayo maneno kwenye ukoo wako. Futa hayo maneno kwenye familia. Futa hayo maneno kwenye maisha yako. Futa hayo maneno yasiyofaa ya kujitabiria kwamba wewe hutafaulu, kwamba wewe hutaweza, kwamba wewe hutakuwa tajiri, wewe hutasaidia watu, wewe si hutafanya nini. Futa hayo maneno katika jina la Yesu. Baba, watazame watoto wako, kanene maneno makubwa kwenye vichwa vyao. Tembea Yehova, fanya Mungu wangu aliye hai, badilisha mitazamo ya watu. Wako watu wamejidharau, wako watu wamejifuta, wako watu wamejikataa, wako watu wamejitabiria mabaya. Nafuta unabii wao mbaya juu ya maisha yao. Shetani amewakatisha tamaa, shetani amewaambia hawafai. Baba, leo waonyeshe kwamba Yesu una uwezo wa kuwatumia, una uwezo wa kuwabariki, una uwezo wa kufanya mambo makubwa kati ya maisha yao. Baba, tunatamka baraka juu yao. Tunatamka kile ambacho walifikiri hakitawezekana, tunatamka kwamba kiwezekane, kiwezekane katika jina la Yesu. Shukuru Mungu kwa makofi mengi. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Mimi nilipita tu niwasalimie tu. Nilipita niwasalimie tu. Mmepokea salamu? Mmepokea salamu ya Mkristo wenu? Basi kama utapata muda tuonane pale Umoja. Kama hutapata muda, ingia mtandaoni kwenye page zetu, tutakuwa live. Naenda kwa Bishop. Namshukuru sana Pastor Kokonyo, alini connect na Bishop. Sio kitu kidogo. Unaenda kuhubiri Umoja. Ho ho. Deliverance Church kwa Bishop Masinde. Unafikiri kitu rahisi? Sisi ni wa juu. Amen. Sisi ni wa juu. Mwambie jirani yako kuanzia leo, nikikusikia una complain kwamba wanakusema, kwamba wanakusengenya, nikikusikia nitakuleta kwa Mgogo. Nikikusikia. Nataka uwe una complain kwamba wanakusema na njaa. Mbarikiwe sana.
Let's celebrate this man of God. Somebody, let's put our hands together. Let us celebrate this grace which God, Deliverance Church Utawala. I want you to put your hands together. Let's celebrate this man of God. The grace.